Loni, unajua kitu unachokifanya unatuzalisha si wanaume wenzako. Na kuna wakati naona kama unamnyanyasa sana huyo mtoto. Loni, mimi nakujua vizuri. Huyo ni dada yako. Ilikuwa ni vizuri sana ungempatia dada yako Wande yule akakulelea huyo mtoto. Ukatafuta hela ukawa unampa kuliko kuwa unatembea hivyo na mtoto. Unatuzalisha si wanaume wenzako.
Sikutegemea kama ungenisimamisha na kuniambia hayo unaniambia. Huyu mtoto siwezi kumpatia mtu yoyote amlee. Hata dadangu Wande bado hastahili kumlea huyu mtoto. Anapokuwa kule, sidhani kama anaweza kupata malezi mazuri kama ambayo nampatia mimi baba yake. Hivyo wakati mwingine ukinisimamisha, usijaribu kumzungumzia huyu mtoto.
Unajua kuna wakati unaweza kuona kama dunia inakutupa kutokana na changamoto ambazo unapitia. Hizo changamoto unazopitia hata wengine wanapitia. Mimi ambacho ninachokuomba ndugu yangu, huyo mtoto mpeleke kwa dada yako. Na kuomba, si kwa ubaya.
Nikuulize kitu. Kuna siku hata moja nilikuja kwako kuomba unga wa kumkorogea uji huyu mtoto, mpaka kiasi kwamba unasema mimi nakudhalilisha? Nisikilize wewe. Mimi hapa sikuongea Kiingereza wala sikuongea Kilugha kiasi kwamba mimi na wewe hatuwezi kuelewana. Nimeongea Kiswahili. Huyu mtoto hakuhusu wewe. Na watu wote ambao mnapenda kumfuatilia huyu mtoto au kumzungumzia vibaya, tambueni kuwa mnatangaza uadui dhidi yangu. Hii ndo furaha yangu. Siwezi kuiona ikikaa mbali hata kwa dakika moja. Nadhani umenielewa.
Laika, ni bora nilivyo kutana na wewe, maana kuna kitu nilitaka kukuambia. Ningependa unipe muda wako ili uweze kunisikiliza.
Nakusikiliza, ongea.
Twende nyumbani, kaka anakuita.
Samani, ngoja niende kwanza nyumbani nikamsikilize kaka. Siku nyingine tukibahatika kuonana utaniambia.
Basi sawa.
Kweli.
Haya.
Huyo kaka uliosema ananiita yuko wapi?
Mbona kama unajizima data? Ina maana uelewi kama leo ni zamu yako kupika hapa nyumbani?
Kibena, akili yako ipo sawa kweli? Yaani unanikatisha safari yangu kisa kupika. Wewe unajua mimi nilikuwa naelekea wapi? Au safari yangu ina umuhimu gani?
Ulikuwa unaenda wapi? Kama sio kwenda kwa Loni kujipendekeza. Pika chakula, ukimaliza osha vyombo ukalale. Na sio kumfuatafuata Loni, kashasema hakutaki.
Yaani huyu mdogo wangu siku hizi kabadilika, hata simuelewe na shida gani.
Loni, kwa nini unaamua kuteseka hivyo wakati mwanamke anayekupenda yupo mbele yako? Mi nakupenda Loni, naomba unikubalie. Mi nipo tayari kukulelea mtoto wako, yaani nipo tayari kwa kila kitu kwa ajili yako.
Sidhani kama jibu nitakalokujibu kama itakuwa ni mara ya kwanza kulisikia. Haitoshi kusema mimi sikuhitaji, na siwezi kumruhusu mtu yoyote yule awe karibu na mwanangu zaidi ya mimi mwenyewe.
Kwa nini unakuwa hivyo? Basi naomba ulegeze hata moyo hata kidogo. Sasa unafikiri wanakijiji wakikuona kwenye hali hiyo watakuchukuliaje? Mi nakupenda.
Kizuri ni kuwa mimi siishi kwa kuangalia wanakijiji watanichukuliaje, ila naishi ninavyotaka mimi kuishi. Siwezi kumpa mtu yoyote yule jukumu la kumlea huyu mtoto, maana kwenye malezi yake simwamini mtu yoyote yule. Mimi ndiye mama yake na mimi ndiye baba yake. Leo mpaka kesho hakuna mtu nitakayempa jukumu la kumlea huyu mtoto. Mimi nadhani umenielewa, na isije ikatokea siku nyingine tena ukanisimamisha kwa ajili ya kuniambia huo upumbavu. Huo kwangu ni upumbavu. Nadhani umenielewa.
Kibena, unaweza kuniambia ni kwa nini hamjapika mpaka sasa hizi? Wakati unga upo ndani. Na shida gani nyie?
Kaka, hilo swali sio la kuniuliza mimi. Wewe mwenyewe ndio ulipanga ratiba ya kupika hapa nyumbani, na leo sio zamu yangu, ni zamu ya Laika.
Sawa, ni zamu ya Laika. Huyo Laika yuko wapi? Na kwa nini mpaka sasa hizi hajapika?
Atakuwa wapi pengine kama sio kwenda kujipendekeza kwa mwanaume ambaye hampendi?
Unasemaje wewe?
Ndiyo kaka, habari ndio hii.
Sasa akija wewe mwenzako, mwambie atanitambua mimi ni nani. Atanijua mimi ni nani. Na anatoka na yeye anatoka.
Wewe vipi mwanangu? Unaacha kufanya kazi unacheka cheka, sikuelewi nini shida?
Mudi, kuna mtoto ananichanganya sana akili yangu.
Kwa mwanangu unaacha kufanya vitu vya muhimu, unakaa unamwaza mtu mwana. Haya, mtu gani anayekuchanganya mpaka unashindwa kufanya kazi?
Anaitwa Laika.
Ushamwambia kwa unampenda?
Bado sijamwambia. Maana kila nikitaka kumwambia kinaingia kikwazo. Nashindwa hata kumwambia.
Sasa ndio ujinga wenyewe. Unashindwa kumwambia mtoto wa watu ukweli kama ujue kama anakupenda au hakupendi. Unafika kwenye kazi unaanza cheka cheka. Mwisho wa siku utakuja kuwa chizi. Hebu fanya kazi bwana, hebu acha pumbavu. Wewe vipi bwana?
Muda mrefu sana hapa. Nilikuwa nimekuletea uji wa mtoto.
Nashukuru kwa kuwa unajali sana kuhusu mwanangu, ila mwanangu uji ameshakunywa. Huo uji ungeondoka nao tu.
Kama mtoto ameshakunywa, hata ukinywa wewe babake haina shida.
Mimi sihitaji uji. Huo uji ondoka nao, nimekwambia.
Laika, kabla sijakupiga makofi, naomba uniambie ulikuwa wapi?
Nilikuwa hapo kwa rafiki yangu. Nilienda kusuka ila bahati mbaya sijamkuta.
Unanidanganya mimi, si ndio? Nakuuliza, unanidanganya mimi?
Kaka, mbona nashindwa kuelewa? Naona unazunguka zunguka. Kwani kuna shida gani?
Kwa hiyo ulitegemea mimi nikale wapi? Wakati unajijua kabisa wewe leo ni zamu yako kupika, ulitegemea mimi nikale wapi?
Lakini kaka, si nimekuambia kwamba nilienda kwa rafiki yangu kusuka nimechelewa. Alafu kingine, mbona Kibena mimi namsaidiaga ikiwa zamu yake? Kwa nini kashindwa kunisaidia mimi leo? Kafanya makusudi.
Kwa hiyo ulitaka nimlaumu yeye wakati zamu yako wewe. Nimeshaanza kuzijua tabia zenu. Sasa endeleeni, mtanitambua wote wawili. Washenzi wakubwa nyie.
Hivi Laika, alokuambia uchukue kitenge changu uende ukafanyia ushenzi huko ulipotoka ni nani?
Kibena, mbona unanikosea heshima hivyo? Umesahau kwamba mimi ni dada yako? Umesahau kwamba mimi ndo wa kwanza kuzaliwa afu nakuja wewe? Naomba unisikilize kwa makini wewe. Mimi ni dada yako. Na siku nyingine ukiendelea kuongea ujinga kama huo, nitakuonyesha kwamba mimi ni nani, maana umeshaanza kunizoea.
Nitakuona mbaya kwa kipi? Kwanza ungechelewa kidogo tu kutoka wewe, ningetoka mimi.